Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nimerauka leo, nimerauka sijalala. Unajua mi kawaida yangu ni kama kawaida, nikiona kitu lazima nikifikirie, lazima nikipangilie because I like it. Yeah. Nimeona msichana hapo, mwanadada anayefanya vizuri TikTok, anafanya vizuri. Anafanya vizuri na mtu akifanya vizuri lazima nimzungumzie. Sio vizuri tu, hata vibaya nawazungumzia. Juzi tumeona vijana wa Gen Z wakiingia barabarani na kuanza kupika chapati, halafu kuna wale wa kuposti majeneza. Yaani kuna watoto wengine hawana akili, na nikisema hawana akili ni kama wazazi wao. Kama hawajachukua kwa baba itakuwa wamechukua kwa mama. Yeah, hawana akili. Yaani walikuwa wanangoja Mheshimiwa Rais aseme ndio wao waanze drama, ndio wao waanze drama. Anyway, nilikuwa nasema nimeliacha hilo swala, lakini huyu mwanadada anafanya vizuri. Niliona posti yake jana, nikaingia kwenye peji yake. Guys, tumsapotini huyu msichana, anafanya vizuri na kazi yake ndio, na najua ametoka mbali, lakini kwa sababu nimeona kama kawaida yangu lazima nichangie, lazima nimshukuru, lazima nimsifu, na ikiwezekana in coming days labda nitamtafuta na nitamsapoti. Kwa sababu nimeona kazi yake ni nzuri na nataka kazi yake ifike international, na nataka kazi yake iwe itampatia manufaa katika maisha yake. Musiwe wale wachawi ambao ukiona mwenzako ameanzisha kazi unataka kuingililia, unataka kuiharibu. Guys, huyu msichana anaweza. Anatumia mikono yake miwili na anatengeneza vitu aina mbalimbali. Kiufupi yeye ni designer. Anatengeneza hadi maua, anatengeneza viatu vya watoto, nguo za watoto, bags, yani kila kitu. Sijui utataka nini ukose. Tumsapotini. Nikisema tumsapotini nataka kurudi kwa Waislamu kwa sababu ninapenda sana kuzungumzia Uislamu. Waislamu tunaweza tukamsapoti huyu dada, tukampatia kama oda ya kutengeneza, anatengeneza bags, akatengeneza bags za madrasa. Aha, alafu kuna kitu nilikuwa nimesema nitakiongelelea kuhusu wale wanaopeleka pads shuleni. Hata badala ya kupeleka pads, mungepelekea hata watoto mabiscuit na nini, yani vitu vya kuwafurahisha kama vile ambavyo huwa wanaona nchi za nje wanafanya. Huyu dada pia anaweza akashona zile gifting bags. Tunaweza kama labda kuna unataka kufurahisha watoto wa madrasa, unaweza ukampatia oda yako. Hajanituma guys, wala hata simjui, hata jina lake silijui, lakini nimeona posti zake na nikapendezewa. Kitu ambacho nataka kufundisha sana leo ni nini kuhusu huyu dada anavyofanya kazi yake vizuri. Yaani katika vijana wote, lakini huyu dada amenifurahisha sana. Yaani ni kama ambaye amejua zile ndoto zangu, nataka vijana wafike wapi ama wafanye nini. Kuna kijana miaka 20, miaka 30 amekaa anangoja mzazi wake, labda mzazi wake yuko Saudia, anangoja dadake, anangoja sijui babake, kuna watu hawanaga hata akili. Lakini huyu msichana anaonyesha ujasiri wa hali ya juu. Nimemsikia kwenye posti yake moja anasema saa nyingine anapata oda hata huwa halali, na kuna mtu halali tu kwa sababu ya TikTok. TikTok inafanya akose usingizi. Nimeingia kwenye groups, niko na grupu moja ya Tanzania na grupu moja ya Kenya. Watanzania ikifika saa 2 ya usiku kila mtu ashalala. Grupu ya Kenya sasa unaamka asubuhi unapata mtu alituma message saa 7 usiku. Yaani mtu anangoja tu kutafika jioni saa ngapi aingie mitandaoni kwa sababu mchana mzima amefunga. Haya, na hiyo ndio kazi. Ramadhani ikiisha anangoja tu jioni itaingia saa ngapi aingie viwanja vya migokaa. Hizo ndio tabia zetu, lakini naomba tufike pale tumsapotini huyu dada, anafanya vizuri. Kwa kama uko na sherehe yako anatengeneza hadi maua na vitambaa hadi viatu. Kwa nini nimesema nataka afike international? Kwa sababu akipata kusapotiwa vizuri, akipata sponsor vizuri, hii kazi yake ni nzuri sana. Anaweza hata akatengeza mablanketi, anaweza hata akatengeneza nguo za watu wazima. Kuna baadhi ya nchi zile ambazo ziko na baridi huwa wanavaa hizi nguo sana sana za kushonwa na uzi, na hizi ni nzuri sana, watu wanazipenda kwa sababu ni kama ambaye ni modeli mpya. Anaweza hata akatengeneza mablanketi kwa kushona vitambaa vifupi vifupi, halafu aviunganishe and then aunganishe tena mara mbili mbili, atengeneze na pattern vizuri huku. Anaweza hata akatengeneza viatu kama atapata ngozi.
Kama ngozi kama hii, anaweza akatengeneza hadi viatu, anaweza akatengeneza vitu vingi sana akisapotiwa. Kitu chochote kikipata sponsor, kwa mfano atengeneze, ashone kama hizo, afume, ni kufuma anafuma yeye ashoni. Kama ataweza kufuma hizo nguo za, kuna design fulani niliiona, sijui kama nitaiona, nita update kwenye noni yangu, kwenye page yangu nita update, nitaangalia, ni nzuri sana. Na sijawafunza hivi muende mkamharibie mwenzenu kazi. In fact hii kazi kwanza hadi ikionekana na Wahindi, Wahindi wanaweza wakafika mbali sana na hii kazi. Ndio kwa sababu nilikuwa nasema kama angepata sponsor, angepata mtu wa kumsimamia. Nimeona anashona nguo za watoto, anafuma nguo za watoto kutumia huo uzi. Kama angepata sponsor apewe oda nzuri. Hizi nguo ni nzuri sana kusupplyiwa mahospitali, mtu awe anamuuzia kwa wale wamama wanaojifungua. Ni nzuri sana kwa sababu wale newborns huwa wanahitaji hizi nguo sana. Anaweza hadi akafuma, kuna zile vile vitambaa vya kubebea watoto, anaweza pia akafuma. Yani akipata sponsor, apate mtu amsimamie, ampatie oda mwenye atakuwa, hata kama utapata 10 shillings pale, lakini ukichukua kama nguo 1000, at least yule umemwenua. Ndio anafanya kazi yake vizuri tayari, lakini pia anaweza akafanya vizuri zaidi. Tumsimamie na tusiwe na ule wivu kwamba umeona mwenzako amefungua kazi na wewe unataka ukanoni hii ukafanye kazi kama ile ile. Hata tunaweza hadi tukamsimamia akafungua kama shule, akafunza na wengine kama vile ambavyo ninasema, halafu tuwe tunafanya nini? Tuna msponsor, tunachukua vile vitu vyake kwa wingi tukisupply. Hizi ndio kazi za vijana. Usikae chini ungojee rais aongee ndio na wewe uanze kufata nyuma na drama ama matusi ama kuposti katuni. Yaani kuna vijana wako hivyo, akili zao ni mbovu mbovu kabisa, yani hawana kitu wanachowaza zaidi ya kufanya drama. Kila kitu yeye mtu anataka tu afanye drama, kila kitu yeye mtu anataka tu afanye drama, yani aonekane. Yani mtu hana kazi yote, akilala akiamka tu anataka achukue kama ni simu, kama ni kamera, aeke huko aanze kurekodi ujinga. Ingieni kwa hiyo peji mumwangalie kazi ya huyu mwenzenu ambao anafanya. Ni msichana mdogo na anafanya kazi nzuri sana, anafuma kila kitu. Kwa Waislamu wenye uwezo mnaweza mkachukua mkampatia oda. Nimeona anatengeneza viatu vya watoto newborns vizuri, newborn vizuri. Mnaweza mkampatia oda na mkachukua hivyo vitu vyake mkasupply. Asikae tu angoje mtu awe na events yake amwambie nitengezee maua. Asikae tu, yani tujaribuni sana. Hata wasichana ambao wanachora hina, wanachora piko, Waislamu tuwapatieni support. Nikisema Waislamu ni kwamba ninaongea na dunia, siongei na mtu binafsi. Mnaweza hadi watoto wadogo huwaga ninaona kama ni sikukuu zaidi wanachorwa hadi hina. Tunaweza tukawapatia wasichana wetu ambao wanajua kuchora oda kama hizi, tukakusurprise watoto wa madrasa sikukuu zaidi, ama kama vile Alhamisi pia Ijumaa vile unakusanya watoto wa madrasa, unaleta mtu anachorwa. Yule msichana wa Kiislamu awe na yeye atapata nini? Atapata kitu, at least anakaa anajua kuna mahali nitaitwa. Ndio hata kama anaenda kuingia kwenye ndoa anakuwa at least, unajua siku hizi wanaume wengi hawana kazi, ni wanaume wachache sana wenye na kazi. Kwa hivyo mtu akipata msichana ambaye anajituma, ndio pale anafanya nini, na yeye pia ile ndoa inapata kudumu. Tuwasapotini. Nimeona hiyo kazi huyu msichana anafanya ni kazi nzuri sana. Alikuwa analalamika kidogo kuhusu customer yake, lakini Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Msichana mdogo na anafanya kazi nzuri sana. Ikiwezekana kama hata nikumnunulia mashine, because kuna baadhi ya vitambaa. Nakumbuka nikiwa mdogo, wakati nikiwa college ya kushona, mimi nilienda college ya kushona Magongo, kulikuwa na mashine za kushona vitambaa, but ilikuwa kujifunza hiyo kushona vitambaa, maua kwenye kuweka pattern kwenye vitambaa ilikuwa ni very expensive. Na hivi vitu bado viko na hivi vitu bado vinahitajika. Kwa hivyo mtu amtafute huyu msichana, azungumze naye, mwenye anaweza kumsapoti, mwenye anaweza kumwenua. Ila tu naomba musiende na wivu, musiende na hasadi kumharibia mwenzenu. Jifunzeni, mwenye anataka kujifunza atafute na yeye masoko. Yaani sisi watu wazima tusimameni kuwasapoti vijana wetu wa Kiislamu kwa kuwatafutia masoko na kwa kuwafunza, sio kuangushana. Jitu zima litakwenda kuingililia biashara.